Klabu ya Yanga inataraji kutambulisha tena mchezaji mwingine kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano ya kimataifa.
So far wachezaji wote wameshahudhuria kasoro wachezaji wawili. Kuna mchezaji Khalid Aucho anatarajia kuja siku ya Alhamis, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye nisingependa kumtaja. Kwa ufupi timu imeshakamilika. The few members from the technical bench pia na wenyewe watahudhuria, ambao tutakwenda kufunga milango ya watu wote ambao wanapaswa kuwa na sisi kwa msimu ujao.
Klabu ya Yanga imesema itazindua rasmi jezi zake mpya kwa ajili ya msimu ujao, na hizi zinazotumika ni zile za matayarisho kwa ajili ya msimu ujao.
Hizi ni jezi kwa ajili ya pre-season na nataka nikuhakikishie miaka miwili mfululizo tumekuwa tukitambulisha jezi rasmi, sio tu imekuwa ikivaliwa ovyo ovyo. Kwa hiyo tutafanya proper unveiling ya kit kwa ajili ya msimu ujao.
Juma Shabani Soda ya Bembe, mtu mmoja mkubwa tu hapa kesho. Mchezaji wenu na nyie vipi? Na nyie mchezaji wenu Juma Shabani amekuja kama huku jogo ya Yanga sikoyo. Mchezaji wetu Tanzania huko. Jogo Juma Shabani yeye na kati ya Kinshasa zwa nyonso kuna zwa nyonso awa awa Juma Shabani, Juma Shabani, Juma Shabani, soda ya Bembe yeye. Juma Shabani, soda
Ya Bemba.
Soda ya Bemba, Juma Shabani. Juma Shabani, Juma Shabani, soda ya Bemba. Na nyinyi mchezaji wenu gani ambaye yuko kwenye bango nchini kwake kama Juma Shabani? Achana na hiyo maneno.
Nikinunua ninunue OG.
Saa 1 asubuhi katika mji wa Marrakesh hapa Morocco, wachezaji wa Yanga wakianza kujiandaa katika siku yao ya kwanza ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine ya kimataifa. Hii ni programu ambayo itakwenda takriban kwa siku 12 ili kuweza kujiandaa na msimu mpya. Watakuwa wakianza mazoezi asubuhi na usiku saa 1. Hii ni kutokana na hali ya joto ambayo ipo katika nchi ya Morocco.